And your daughters. Tunasema ni asante Bwana. Isingelikuwa ni neema yako, isingelikuwa ni nguvu zako, hatungelikuwa vile tulivyo. Bwana, tunasema ni asante kwa maana wewe ni baba yetu, nasi ni wanao. Bwana, tunasema ni asante kwa maana tunaitanishwa na wewe ambaye ni mfalme wa wafalme, ambaye ni Bwana wa mabwana, ambaye ni Mungu wa miungu. Wewe Bwana ni baba yetu, wewe Baba, wewe ni Mungu wetu, na hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe peke yako. Bwana ni asante kwa maana uko tayari kunena nasi. Asante kwa maana nasi tuko tayari kusikia sauti yako. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru.
Amen.
Tupigie Yesu makofi mazuri. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ningetaka tufungue Ephesians chapter number 6. Waefeso 6 na mstari wa 14. Waefeso 6 na mstari wa 14 katika jina la Yesu Kristo. Alafu ukifika hapo unasema amina. Oiga ameni. Okay, ndagũkĩrwo ndanakinya hoi. Oho. Nataka tusome pamoja katika jina la Yesu Kristo. One to go. Stand therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness. Tusome tena. Stand therefore, having your loins about with truth, and having on the breastplate of righteousness. Amen. Wakati Paulo anazungumza haya maneno hapo mbele anasema ya kwamba kwa maana hatupigani vita za mwili na damu, kwa sababu huwa tunapigana na nguvu na mamlaka na wafalme na utawala wa giza. Alafu anapoendelea hapo mstari wa 14 anakuambia ili uweze kupigana hiyo vita, hebu ujitayarishe hivi, uvae mshipi wa ukweli na uvae ile nguo ya kifuani inaitwaje kwa Kiswahili? Nani ana Kiswahili? Ile ya kifuani ya haki, na uvae haki kwenye kifua chako. Na ile ambayo ninataka we concentrate more, kwa maana verse 15, 16 kuendelea hivyo inaendelea kukuambia vile ambavyo utajitayarisha ili uweze kupigana. Jumapili mbili ambazo zimepita tumeangalia mambo mawili ya muuminio ambayo anafaa kuwa nayo. Ya kwanza tukaona muuminio wa ukweli ni lazima awe anaomba. Kwa maana kama wewe hauombaki na umeokoka, kuna kitu una miss. Na kuna wakati vita itakuwa gumu na utalemewa, kwa maana wewe na baba yako hamuongeagi. Na tukaona ya kwamba wakati unaomba, you are communicating with your father. Kisha iliyopita tukaona ya kwamba ni lazima muuminio ama yule yoyote ambaye anamwamini Bwana Yesu Kristo na ameokoka awe anasoma neno, kwa maana neno inasema muwe mnafanya hivyo ili muinuane nafsi zenu na ili muweze kufundishana ile doctrine ambayo inafaa. Kwa hivyo wakati the more you read the word of God, the more you know his might. Na tukaona ya kwamba hauwezi elewa mawazo ya Mungu kama wewe mwenyewe hausomi Bible. Na tukaona ya kwamba kama hausomi neno la Bwana hauwezi endelea kusema ya kwamba ati neno liko ndani yako. Na tukaulizana litakuwa limeingia ndani yako namna gani na wewe mwenyewe hausomi. Siku hii ya leo Jambo lingine ambalo muuminio anafaa kuwa nalo ni ukweli wa neno. Zile nyakati ambazo tunaishi, kama vile Yesu alivyosema ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na manabii wengi wa uongo, kutakuwa na waalimu wengi wa uongo, kutakuwa na waaminio ama believers, false believers according to the Bible. Kwa maana nyakati za mwisho kutakuwa na watu kama hao, then ili wewe uweze kukomboa na kusimama, ni lazima ujifunge msingi wa ukweli wa neno. Haleluya. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba hata kama kutakuwa na manabii wa uongo, hata kama kutakuwa na waalimu wa uongo ambao wananena tofauti na vile neno linavyosema, wewe mwenyewe utabaki umesimama, kwa maana umesimama na ukweli. Ukweli wa neno ni ule ambao unakukomboa kutokana na utumwa wa kila aina. Neno linasema ya kwamba you shall know the truth, na ukweli utakuweka huru. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba as long umewekwa huru na ukweli, then unafaa kukaa na ukweli. Haleluya. Na niliwaambia hivi siku moja, mahali umati umekusanyika mkubwa sio kumaanisha hapo ndipo Mungu wako. Bible inasema mahali wawili ama watatu wamekusanyika kwa ajili yake, hata yeye ako hapo. Kumaanisha ya kwamba kuna wawili wanaweza kuwa wamekusanyika na Mungu hayuko hapo. Kuna watatu wanaweza kusanyika na Mungu hayuko hapo. Kuna 1,000 wanaweza kuwa wamekusanyika na jina la Mungu linatajwa lakini hayuko hapo. Na kuna wao wawili, watatu, 1,000, 10,000 wanaweza kuwa wamekusanyika kwa ajili ya Mungu na atakuwa hapo. Haleluya. Now the Bible says, ujifunge msingi wa ukweli, na ule wa ukweli ni yule ya kwamba wewe kila wakati unasimama na ukweli. Kwa mfano, leo ni tarehe 2, wenye wanaibaka tarehe 5 nyumba na tarehe 10, wakati mwenye nyumba amekujia pesa, unamwambiaga ngojea kesho pesa iko hapa. Na sasa ni kwa imani, ni yako helele. Sasa hiyo kumaanisha kwamba hauna ukweli. Kwa maana ukweli sio kuwa ati unaomba na ukweli. Ukweli sio ya kwamba kwa maana wewe hauamini mambo zile watu huwa wanafanya na sadaka zile watu wanafanya, ati hiyo tu ya ukweli. Hapana. Mpaka maisha yako yenyewe iwe iko na ukweli. Waithira ati kama mwenye nyumba amekuja na huna pesa, mwambie sina pesa, lakini mahali nitapata pesa nitakupatia. Usimwambie kuja jioni ili aondoke kwa mlango yako. Jioni atakuwa hapo. Tena utakuwa na kitu kingine ya kumwambia. Na neno inasema wacha maneno ya uongo isipatikane kwenye vinywa zenu. Leo umedanganya watu wangapi? Kuna mtu alikupigia simu ukamwambia kidogo tu nikupigie, na ulikuwa unajua hautapiga, hauna ukweli. Na hii si ile watu wanasema ilikuwa ya kujitoa hapo. Bible neno ni neno vile lilivyo, hakuna ya kujitoa hapo. Bible inasema ya kwamba wacha maneno ya uongo isiwe kwenye mdomo wako, kumaanisha ya kwamba kama ulidanganya, hiyo ni uongo uliongea. Unaona hata vile watu huwa wanapromise watoto wao kuma vitu na unajua kabisa hautanunua. Mwambie ukweli, mama, lakini kulingana na vile huwa unamuita, nitakubaia wakati fulani. Wewe unadanganya huyo mtoto wako mara ngapi? No, wacheni tuongee ukweli. Kwa maana Bible inasema mjifunge msingi wa ukweli. Na Bible inasema the father of all lies ni nani? Wewe ndio kwanza. Bible inasema the father of all lies, who is he?
The devil. Meaning, whenever you are lying, you are son or daughter of who? Bible inasema, the one who is born of God does not sin. Kwa maana yeye ni offspring ya Mungu, na kwa Mungu hakuna uongo, naye baba ya uongo ni Shetani. Kumaanisha hata kama umezaliwa kwa Mungu na umeanza kudanganya, umeanza kuassociate na Shetani. Gospel ni ngumu, na gospel sio ile ya I receive, receive, receive. Niliwaambia wokovu kama vile our brother amesema, sio rahisi vile, ni kazi, na ndio maana utapewa taji, ndio maana utapewa reward, kwa maana umefanya kazi. Yesu akasema wokovu sio kuamuka kula na kunywa, wokovu ni kazi unafanya. Ndio maana Yesu alisema anayetaka kunifuata abebe msalaba wake. Hiyo ilikuwa inasema you sacrifice and you crucify yourself. Ukae kama mtu ambaye amekufa. Unaona leo hii mtu maiti aletwe hapa, alafu umwekee chakula mzuri namna gani hapo, hawezi amuka akule. Na hiyo ndio Biblia inasema wewe mwenyewe ulisulubiwa pamoja na Kristo, kumaanisha wewe ulikufa. You yourself, yule ambaye alikuwa anaishi kitambo alikufa. Ndio maana Bible huwa inasema ya kwamba now renew your mind. Wakati you are renewing your mind, you are tying yourself the law of truth. Ili wakati wengine watakuwa wanayumbayumba kwa maana hawaujui ukweli, wewe utakuwa umesimama kwa maana unajua ukweli. Wachana na hawa watu ambao wanadanganywa na mambo ya anointing oil, mambo ya mafuta, mambo ya maji, mambo ya vifagio, kwa maana shetani hauwezi ukamfanyia na vifagio. Wachana na hao kwanza, kwa maana hao neno inasema ya kwamba as long kutakuwa na manabii wa uongo, watu wengi watakuwa wanataka hiyo uongo. Na mimi ninasema hivi, unaona hata serikali ijaribu kupigana na manabii wa uongo namna gani, as long Yesu mwenyewe alisema kutakuwa na manabii wa uongo, there is nothing that will change. Believe me. Inaiga atĩrĩrĩ, anabii a maheni gũtirĩ hĩndĩ magathira as long nĩ Jesũ wa Yesu ciguo icio. Na harĩa tũrorete to the altar of the new Kaimũkiũĩ. Mahali serikali zote zitaungana na wote wawe wanaabudu Mungu mmoja, hata kama haitakuwa kesho, but we are in that process. What I believe and what I know is, wakati Yesu atakuwa anakuja kuchukua wateule wake, mimi nitaendea hapo. Pale Bible inasema ya kwamba wawili watakuwa wanatembea, mmoja aende. Mimi nitakuwa mmoja wa wenye watakuwa tayari wameenda. So mimi ile mateso na namba 66 hiyo yote inaambiagwa, mimi hapo siko. And that is nothing to make me worry because me already nitakuwa nimeshaenda. Haleluya. Nayo hiyo itawezekana ukiwa umejifunga ukweli. You start with the truth of the word of God. Wakati mambo imeshikana sana, unaona mbele hakuna mwangaza, usipitie shortcut. Bible inasema simama na ukweli. Wewe Bwana ni wewe umesema wakati kama huu wewe ndio kimbilio langu. Wakati kama huu wenye haki huwa wanakukimbilia, niokoe kwa hii, na unangojea akuokoe. That is what the Bible says. Ili uweze kushinda hiyo vita ya kiroho, start with the truth. Na hiyo ni tabia moja ya muuminio ya kwamba I will start with the truth. What you come me. Hallelujah. Kuna watu wengi sana ambao wamepata kazi kwa maofisi kubwa kubwa, lakini walipata kwa njia ya uongo. Na kwa maana walipata kwa njia ya uongo, maisha yao yote wameishi kwa uongo. Ule msingi ambao umetengeneza kwa njia mbaya, Unless ubomoe, utaishi kwa njia hiyo mbaya, kwa maana kuanzia pale kwa msingi ulitengeneza kitu mbaya. Bible inasema Waithera, hata kama utaenda kutafuta kazi ukose, kwa mfano, na uambiwe upitie njia ya kando, kataa, kwa maana Bible inasema simama na ukweli, Mungu mwenyewe atatengeneza njia. The Bible says anatengeneza njia mahali hakuna njia. Na hiyo ni sawa na kusema wewe ukisimama kwa ukweli wa vile ambavyo anavyosema, wewe ukisimama kwa ukweli wa neno lake, kwa maana umesimama na kweli yake, atakushindania kwa yale mambo ambayo unamhitaji. Haleluya. As a believer, stand with the truth. As a believer, simama na ukweli wa Yesu. Simama na ukweli wa msalaba. Kwa maana wakati maneno inasema ujifunze ukweli, ni ukweli wa msalaba. Uko na ufahamu wa msalaba. Ni nini ilifanyika kwenye msalaba na ni kwa nini? Na hayo mambo mengi tumeshaongea, so usirudii. Wewe usimame na ukweli wa msalaba. Bwana ulisema ya kwamba wakati mtu ako mgonjwa, kupitia mijeledi uliocharazwa, uliopigwa, nilipona. Natangaza nimepona. Mwana ahiũhage akũrage maitho ũrĩ o hau. Ngai nĩ ahete andũ angĩ ũũgĩ wa kũruta wĩra ũcio. Unatangaza na unamwambia Bwana, mtoto wangu natangaza amepona, na ũcoke ũmũne ndagĩtarĩ ũrĩa ũhetwo wĩra ũcio. Ũtigũkwĩra ũkuĩre mwana nyũmba. Ye igũkwĩra ũkuĩre nyũmba waima. Nĩona nĩ nyuaga ndawa once in a while. Cia nyoka na ibirĩ. No cia mĩrimũ nĩ ikaraga ingĩkarwara na irakĩrwara. Wale madaktari walikuwa huku, huyo daktari aliniuliza mara tatu, na mũrĩre waku ũkoragwo ũhana atĩa? Hii mwili yako inaonekana haina shida. Yaani imagine ndagĩtarĩ akauga mwĩrĩ mũgima ndũrĩ ona kĩ, ona gathĩna ona kamwe. Wakati tulikuwa tunatafuta hapa, ndio nilikuwa na mambo mengi yangu ya kanisa nini. Nikaikaraga ũguo ngona akĩna pressure. Nikaenda kwa hospitali ingine hapo kwetu. Nikamwambia tu nipime pressure, akapima. Akaniambia uko sawa, kwani ulikuwa unafikiria hauko sawa? Nikamwambia nilikuwa na ile mambo inanisumbua. Ni ugusie nyewe kũrũga, ĩkĩra yako iko sawa. Hiyo kĩongo kĩrathimwo. Nikaenda town kwa rafiki mwingine yangu ambaye ni daktari. Nikonifahamu na hiyo, niliona hii ya huyu ni kama haiko sawa. Wakati nilienda na yeye alifunga. Na unajua ukipimwa pressure kuna inafungagwa hapa, kuna vile unasikiaga. Hali akangojea akaniambia wewe uko sawa. Kwa maana kulingana na ile mambo nilikuwa ninapitia, nilikuwa ninaona kama niko na pressure. Mimi magonjwa sio sehemu yangu. Hata wewe magonjwa sio sehemu yako katika jina la Yesu. But in case mwili, kwa sababu huku ni kwa mwili, in case mwili ukusumbue, nyokuimenya mwili hau. Hii ni hema ambayo imebeba Roho Mtakatifu. The Bible says we are the temple of the Holy Spirit. Kwa hivyo ndũgakuĩre hau, wewe wĩ thibitarĩ no ũthiĩ ũgĩtangathaga I am healed in Jesus. Hallelujah. Naomba tusimame. Nena na Bwana. Usinyamaze, mwambie Bwana kusaidia kutembea na kuishi kwa ukweli wake. Mwambie Bwana kusaidia kusimama na ukweli wake, na haswa nyakati hizi za mwisho ambazo watu wengi wanayumbayumba, ambazo watu wengi wanapotea, ambazo watu wengi wanakataa ukweli wa msalaba. Mwambie Bwana nisaidie kusimama na ukweli wakati kama huu. Asante Bwana. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Tuimbe. Oh, rohoni, ni salama rohoni Salama ninapoomba kwa ukweli, ninaposoma neno kwa ukweli, rohoni mwangu salama, rohoni mwangu salama, ninapofanya kazi zangu kwa ukweli wa neno lako Bwana, ukweli wa msalaba, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama, hey. Bwana, roho zetu zitakuwa salama wakati wowote ambao tunasimama na ukweli wa neno lako. Wakati